Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunawaangalia watu mashujaa au watu mashuhuri katika Biblia. Watu mashuhuri katika Biblia. Leo tumefika kwa mtu anaitwa Yoshua. Kwa mtu anaitwa Yoshua au Yoshua. Huyu ni mtu wa 11 katika mfululizo wetu wa kuwatazama watu mashujaa au mashuhuri katika Biblia. Jisikie furaha kuwa pamoja nami katika kipindi hiki cha mkate wa leo. Tule pamoja mkate huu, ni mtamu tena unafurahisha nafsi. Leo katika kumtazama Yoshua tunaangalia kitabu cha Hesabu sura ya 13, Hesabu 13 mstari wa 16, 17 na 18, ambayo inasema hayo ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kuipeleleza nchi. Na huyo Hoshea mwana wa Nuni, Musa akamwita jina lake Yoshua. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake kwamba ni watu wa namna gani, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi. Amin. Hapa katika vifungu hivi tunamuona Joshua akitajwa na Musa. Yeye jina lake hapo kale aliitwa Hoshea. Hoshea. Musa akambadilisha, badala ya kusema Hoshea akamuita Yoshua. Yoshua ni mkombozi. Mkombozi. Maana yake ni mkombozi. Basi huyu Yoshua alikuwa miongoni mwa Waisraeli na viongozi wa mbele na watumishi wa mbele. Huyu Yoshua alikuwa mtumishi wa Musa. Kila alikokwenda Musa, kila alichofanya Musa, huyu alikuwa karibu naye. Ilikuwa siku moja Musa alipopanda mlimani kuomba ili Mungu awashindie vita, yeye na Haruni wakawa wameishika mikono ya Haruni isishuke chini ili wasije kupigwa na maadui. Kwa hiyo alikuwa mtu wa karibu sana na Musa. Ilikuwa siku moja Musa akawatuma watu kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani kwamba ni ya namna gani. Basi akatuma watu 12 kutoka katika kila kabila mtu mmoja. Kumbuka kabila za Israeli ziko 12, kwa hiyo kila kabila alichukuliwa mtu mmoja. Basi Yoshua alikuwa mmoja wapo, na kuna mtu mmoja anaitwa Kalebu pia alikuwa pamoja naye. Hivyo basi walipotumwa wakafika katika nchi ile, wakaangalia kila kitu, wakachuma na matunda ya kule, wakaja nayo kwa Musa, wakarudisha habari. Walipofika katika kutoa habari, watu 10 katika wale walioenda wakasema ile nchi haifai sisi kwenda kule, haifai kabisa. Ile nchi ni nchi inawala watu wake waliomo, halafu sisi wenyewe kwa wale watu tulijiona kama mapanzi. Sasa sijui kama waliwaambia ni mapanzi au walijiona tu wao, lakini wakaonyesha hofu kubwa kwamba hawawezi kwenda katika ile nchi. Lakini Kalebu na Yoshua, sasa huyu tunayemzungumzia Yoshua, wakamwambia Musa, hapana, ile nchi ni njema, ni nzuri, na wale watu waliopo kule, wale ni chakula kwetu, wale watu ni chakula kwetu. Mungu ameshairuhusu ile nchi iwe yetu, kwa hiyo tusiwaogope, wale ni chakula chetu. Lakini wengine wakawapiga kelele, wakasema hapana, Kwa hiyo wale kumi wakawavunja watu moyo, lakini hawa wawili wakawatia watu moyo kwamba twendeni, ile nchi ni nzuri. Wale wanasema hapana, ile nchi tukienda tutakufa jamani, tusiende. Hao wengine wanasema hapana, twendeni. Wakataka hata kuwapiga mawe. Lakini Yoshua akakaza kwamba nchi ile ni njema na inatufaa. Basi katika maelezo hayo, basi wakasema basi nyinyi mliosema haifai sawa, hawa wamesema inafaa, sisi tunaenda, liwe litakavyokuwa tunaenda. Basi wengine waliungana na wale, lakini wengi wakasema sisi tunaenda. Wakaendelea na safari ya kwenda kwenye nchi yao. Kitu ninachotaka kusema kwa Yoshua ni kwamba huyu alikuwa hodari, alikuwa mtu ambaye hatetereki, haogopi, hababaiki, hashituki. Ni mtu shujaa ambaye moyo wake ulimtii Mungu. Mungu ametupa hii nchi, lazima tuiingie. Kwa hiyo wakaenda katika nchi ile. Na huyu huyu Yoshua akaliongoza. Baada ya Musa kufariki, basi Yoshua akafanywa kuwa kiongozi, akawachukua Waisraeli, akavuka nao mto wa Yordani, akawavusha salama, akaenda nao mpaka ile nchi Mungu aliyowaahidi. Wakaingia kule, wakaitawala ile nchi. Wale watu walioonekana kama maadui wote wakawafyekelea mbali. Kwa hiyo wao wakatawala katika nchi yao. Kwa hiyo Yoshua kama kiongozi shupavu anawaingiza wana wa Israeli katika nchi yao ya ahadi, na kwa ushujaa mkubwa sana na kwa mvumo wa ajabu walivushwa katika ule mto wa Yordani kwa njia ya ajabu. Maji yalisimama, maji yalisimama. Baadaye ukasome kitabu cha Yoshua utaona kilichotokea. Maji yakasimama, wakavuka pakavu, kama vile wakati wa bahari ya Shamu walipovuka pakavu. Vivyo hivyo na mto Yordani na wao na wenyewe nao ulikauka. Maji yakabaki huku, yaliyokuwa yakitiririka yakasimama, lakini huku kwingine yakaenda kabisa, yakatengeneza njia, wakapita salama. Na huyu huyu Yoshua pia walipofika katika mji wa Yeriko, akauangamiza ule mji wa Yeriko siku moja. Walipouzunguka, Mungu akaangusha ngome yake au ukuta ule ukawaangukia na wakauteka mji mzima. Kwa hiyo Yoshua alikuwa kiongozi shupavu aliyeweza kuwaingiza wana wa Israeli katika nchi yao. Jambo muhimu kwangu na kwako, baada ya kuona historia ya huyu kijana au huyu shujaa, je, wewe katika maisha yako unakumbukwa na lipi? Utakumbukwa kwa lipi baada ya kuondoka katika ulimwengu huu? Je, utakumbukwa kwa mabaya au kwa mema? Je, utakumbukwa kwa uoga au kwa uhodari? Jipeleleze mwenyewe uone kitu gani utakumbukwa nacho. Weka alama ambayo watu wakija baadaye watasema huyu ndiye aliyefanya haya. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie uwe na tabia ya kuacha alama katika maisha yako. Asante kwa kufuatilia somo hili. Kutana nami tena katika kipindi kijacho, tumtazame mtu mwingine wa 10.